Wakati nafanya hizo harakati zangu, kila wakati mfumo ulikuwa unanitumia watu wa kwenda kuniuliza, sasa ukiteuliwa utakubali? Nimepewa teuzi mara chungu mzima, nikasema sio wito nilioitiwa wa kwenda kuwa mbunge. Kama nilikuwa nataka kuwa mbunge, ningechagua chama chochote cha siasa, kwa sababu lengo la kupata mbunge si labda kwenda kuzungumza kwa niaba ya wananchi bungeni na kupata hela nzuri. Ndio kikubwa hasa ni pesa nzuri watu wanaendea kule. I'm sorry to say this. Lakini wengi wanaingia kwa sababu ya maslahi ya sasa, kwa sababu ukiwa mbunge wewe tena una pesa, unaweza kuwa yani katika muda wa miaka 5 lazima utatoka milionea fulani hivi. Kwa hiyo watu wanakuja kuniuliza, kwa nini, kitu gani unataka? Kwa sababu miaka ile ya kwanza ndio ulikuwa uchaguzi alipoingia Mkapa. Wananipush sasa ili awamu ya pili ya Mkapa niweze kupata uteuzi wa mbunge viti maalum. Kasema jamani, mbona mimi sisemi haya mambo kwa sababu nataka kuwa mbunge? Sisemi haya mambo kwa sababu nataka kuwa mkuu wa mkoa. Sisemi haya mambo kwa sababu nitaka kuteuliwa. Nasema haya mambo kwa sababu yanagusa Watanzania wengi. Na hata kama mimi nitapata nini, kama Watanzania wenzangu hawana hicho kitu, maisha yao yako pale pale, mimi hainisaidii kitu. Kwa hiyo hata leo hii nadhani nikiongea chochote wanasubiri, sijui kahamia chama gani. Kuna miaka hii ya karibuni wananiita Chadema. Lakini I'm sorry to say, mimi sina chama chochote cha siasa. Nilikuwa CCM na nikwambieni, mimi niliondoka CCM kwa sababu gani? Cha kwanza, nilivyoingia TAMWA nikajua hapa kutakuwa na conflict of interest. Mimi ni mwanachama wa CCM. Alafu chama changu kinapaswa kuikosoa serikali iliyoko madarakani, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni conflict of interest. Siwezi kuishambulia serikali ya chama ambacho mimi ni mwanachama, hata kama sio kiongozi.